Kwa niaba ya mwalimu wangu wa eneo la Mtume Orchestra kaniagiza ili niweze kukabidhi hivi vyombo kwa huyu mfadhili ambaye aliweza kutufadhili kwa ajili ya kuendeleza hii sekta yetu au hii taaluma yetu. Nitaanza na kimoja baada ya kingine, hatimaye yeye ndo atasema kwamba na kukabidhi. Kama itakuwa ni mali yake atasema, kama itakuwa ni mali ya kanisa yeye atazungumza. Pia atamkabidhi kasisi wa kusanyiko kama vitakuwa ni vinalala Makongolosi hapa, hatimaye kasisi wa kusanyiko atawakabidhi walimu wa mziki katika eneo hili. Nitaanza na hivi kwanza, cha kwanza hiki hapa. Kwa hiyo yeye ndo atajua kama atakabidhi kwamba itakuwa ni mali yake au itakuwa ni mali ya kanisa. Nitaomba mzee.
Ndugu zangu, kwanza nishukuru mwalimu wetu kuja kufika hili eneo la kusanyiko letu la Makongolosi. Kwanza ametusamini. Angeweza kusema mimi nalima siji huko. Kwa hiyo niombe kwamba tusije tukamwangusha. Unajua mtu unapokwenda kufanya kazi inatakiwa upate mavuno, lakini kama mavuno hayaonekani unavunjika nguvu. Kwa hiyo filimbi hizi angalau ni chache. Hivi vifaa ni mali ya kanisa, sio mali ya Silon, sio mali ya Mbalo. Hii mali ni mali ya kanisa, kanisa letu la kimitume. Kwa hiyo niombe nimkabidhi filimbi hizi, lakini mwishoni tutakuja kusema, je, filimbi zinatosha? Tufanyeje? Kwa hiyo naomba nikukabidhi.
Mungu akubariki sana. Wapendwa, nashukuru sana kwa jambo hili ambalo tukio ambalo tumeling'ang'ania kwa muda mrefu kama ndoto, tukifikiria kulitenda kwamba tulitendeje tuweze kufanikisha jambo kama hili, lakini Mungu akasema litatendeka kwa njia hii. Mungu ameweza kuweka kunyosha mlango wake na kutufungulia kwamba hili jambo linaweza likafanyika na limefanyika. Mimi namshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hiyo na limeweza kufanyika, limepokelewa kwa amani na upendo. Mungu atubariki sana. Lakini baada ya hapo na wakabidhi walimu wa eneo la hapa Makongolosi. Karibu. Tunashukuru sana.
Moja pamoja na yule wewe mpiga afadhali. Sasa mpiga debe hiyo.
Asante. Nadhani tumeshaona na zile zimekamilika kabisa, na pia tunaingia katika sehemu nyingine ya pili. Kuna hii inaitwa trumpet. Hii ina kila kitu, manake ni mpya. Tukiangalia hii hapa kuna group zile za kuweza kuvaa mikononi. Hichi hapa kila kitu kipo, na kuna mikanda, na hii mikanda kwa ajili ya kutengeneza humu kwa ajili ya kuvaa, unakaa kama umevaa mgongoni. Hii hapa manake ni mpya, haijatumika. Kwa hiyo na yenyewe nitamkabidhi mzee ikiwa na kila kitu.
Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee tu na utaratibu, tutakuja kufanya hitimisho letu, na mimi namkabidhi kusanyiko, tuendelee kukabidhiana. Mimi
Puliza.
Uliza swali,
Na tunaweza pata wapiga vyombo katika eneo hili la Chunya.
msaidie kuuliza.
Hii ndio begi yake jamani, sawa? Huyu itakuwa linakaa humu. Hapa tuna violini tatu. Kwa niaba ya hizo violini tatu tutafungua moja, au kama talizia kwamba tufungue zote ili tuangalie kama ina vigezo vyote vinavyohitajika. Tunaiona hii hapa, tuna hichi hapa kinakaa hapa baada ya kuiseti, na hii hatutailiza kwa sababu bado hatujaiseti. Hii inaenda kama kitu kipisi kipisi kipo humu. Pia tuna kitu kipo hapa inaitwa ball. Hii hapa mpya kabisa. Vivyo hivyo tuna lozini au mafuta ya kupaka kwenye boo. Hii hapa ni mafuta haya hapa ni mojawapo ya hivyo vitu. Pia tumeiona, kwa kuwa tumeiona tutamkabidhi pamoja na boksi lake.
Nyingi pia wanakuja chochote.
Kwa hii hapa namkabidhi. Nimesema hatutailiza kwa sababu bado haijasetiwa. Mpaka isetiwe itulie ndo tutailiza. Tumeiliza kile kwa sababu kile kimeshasetiwa tayari. Na hii hapa tutamkabidhi ikiwa haijafungwa. Ndio itakuwa ya mwisho. Hii hapa ya pili, na hii hapa ndio ya tatu ambayo ndio ya mwisho. Ina kila kitu. Tumeamua kuifungua ili ionekane kwamba ndio yenyewe. Pia nataka kusii na kuomba kwamba hapa sio kwamba ndio tumefika, bado tunaendelea, vinahitajika vingi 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 vingi. Na ukiangalia hizi mpaka zikiwa 10 na kitu ndo zinahimili ile trumpet moja, mpaka ziwe 10 ndo zinaweza zikahimili trumpet moja, yaani kuanzia 10 mpaka 22 hapo zinahimili trumpet. Akipuliza yule wa trumpet moja, maana yake au 20, 20 na 21 wakipiga ndo balance inakuwepo. Kwa hiyo sio kwamba ndo imekuwa mwisho ya kununua, bali na wasii nguvu yenu Kusaidiana ila hii sekta iweze kufanya nini? Kusonga mbele.
Ndugu zangu, tumetoa hivi, msije mkasema waliweka walishona limfuko tu wakasema ndio. Maana Watanzania ndivyo tulivyo. Ndugu zangu, waumini wenzangu wana mitume, tunafanya hivi kutokana na mahubiri wanavyotuhubiri. Wenzetu tumewatanguliza, wanajitolea kujaribu kutuelimisha au kutufundisha ili baadaye tukapata ufalme wa hapo baadaye wa mbinguni. Magufuli alikuwa anasema hivi, jamani, nifanye mazuri, labda na mimi nitaenda kufagia, hata kufagia nikapewa kazi ya kufagia kule kwenye wanakoishi wa malaika. Kwa hiyo na sisi tujitahidi. Wamesema hapa filimbi hazitoshi. Wamesema 17 filimbi, shilingi ngapi?
17,000.
17,000. Nitatoa hapa 170,000 ili tupate filimbi ngapi? 10. Lakini lingine ni kwamba hivi vyombo kama alivyosema kwamba hatujafikia mwisho wala havijakamilika. Tutakuwa tukipata hela tunachukua kidogo kidogo, tukipata hela tunachukua kidogo kidogo, mwisho wake tutafika. Unajua maisha hakuna tofauti na mtoto anapozaliwa. Anapozaliwa anakuwa kulala kama gogo, baadaye anaanza kusantasanta miguu, baadaye anaanza kutembea, baadaye unaanza kumtuma maji. Maana yake unapomtuma maji ni kama nyie sasa tayari, kama wenzetu mnayoweza mkajaliwa, mkaanza kupiga vinanda, mkaanza kupiga filimbi, mkaanza kufanya nini. Kwa hiyo tayari faida ile ya nani? Ya kanisa. Faida ya nini? Ya kanisa. Sasa kama faida ya kusanyiko pamoja na makusanyiko yote katika kiwilaya, lazima tuonyeshe mfano. Unajua kitu kinavunja moyo. Watu wanajaribu kujitolea, watu wanajaribu kufanya nini, lakini wale washiriki au wale wanaohitajika kuifanya ile zoezi, kazi ile, wanakuwa hawana nafasi au wanaviacha tu vile vyombo visitumike. Itakuwa ni kitu cha ajabu endapo vyombo tunajitahidi kununua, lakini watumiaji wanakuwa hawapo. Jamani, hakuna aliye anayezaliwa na kufahamu kitu chochote kina tunajifunza. Tutaulizia hapa, tutaulizia ni vyombo gani vitakuwa vifuata hata viwili vitatu, ili hapo mimi ningependa kama Mungu anatujalia na sisi sasa tumeshaona tuanze kuchanga na sisi tunaongezea. Jamani, kuchanga, unajua ndugu zangu nawaambieni, leo wamesema mwalimu wetu wa kiwilaya wa Jimbi anasema unatoa 1000, lakini je, utakosa ile 1000 ukitoa, utakosa nyingine kuipata? Lazima utaipata. Unapotoa huwezi kufilisika. Unapotoa ndipo unafanya nini? Ndipo unaongeza nguvu. Kuna lugha nyingine tunaosemaga, kama ulikuwa unalima eka moja, wasipofika wageni nyumbani kwako huwezi kutanua shamba. Utakuwa unakula hayo hayo, wewe, mbona yanalimuka nakutana na mengine hapo hapo. Lakini wakija wageni wanavamia, wanaondoka na njaa, unaanza kuwaza, jamani, nilima eka moja, nilima eka mbili. Maisha yote ndivyo yalivyo kuwepo. Kwa hiyo mimi nitaka niliseme hilo, lakini la lingine, ile lingine nitakusema mwishoni. Nimesema kuna vijana, unajua maisha watu watakuwa mnapata raha.
Kuna hawa vijana wetu mmesema wataanza, mtanunua kinanda cha kuweza wewe wanachezea wakifika pale. Wakuwa na makuzi ya aina hiyo. Kama bahati, kabla ya mwezi wa kwanza tunaweza kukuta tumekipata. Lakini hivi vyombo sio mali ya Sailo, ni mali ya kanisa. Na hivi vyombo sio mali ya wilaya, ni mali ya kusanyiko la Makongolosi. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka makosa yakija kufanyika apatikane wa kulaumiwa, apatikane wa kulaumiwa. Ukiweka wilaya nani mwenye nani Kasunga ni wa wilaya, atasema niliviacha Chunya. Sasa mimi sikai Chunya. Sasa jamani, ningekaaga na vyombo huko mbona vingojea? Waliyebadili huko ndio waliyefanya haya mabaya. Lakini hivi vyombo endapo Mungu anatujalia tutamudu matumizi yake. Siku tunaenda labda tunaenda Sangami, tunabeba vyombo vyetu tunakwenda navyo. Tunaenda Chalangwa hivyo hivyo. Niwaombe sasa walimu ambao walimu wetu wa nyimbo, niwaombe, hebu mjaribu kuchukua kila kusanyiko, mpige kambi, watu wafahamu na wafahamu hivi vyombo ni vya kanisa. Yaani hao wa Makongolosi ni wasimamizi wa vile vyombo, sio mali yao, ni mali ya kanisa. Vile vile na nyie msije mkasema kwamba sisi hatuwezi kwenda bwana. Nyinyi mmekubali kupokea, lazima muende kama Makongoro, kama Mbeya. Amezungumza hapa. Siku tumeamua kwamba jamani, tunahitajika mroho kama mmesema mtu anatoka. Tayari na vyombo yetu tunakwenda kama wilaya. Ndio maana naomba sasa walimu wa makusanyiko yote wilaya aanze kunyofoa, atengeneze mfumo, Sangami wapatikane, Mudimu wapatikane, kila kusanyiko ingawa watoke hata mmoja, yaani nyie muwe kama hivyo. Hapa amesema jamaa tunatakiwa 22, 22 na tutafika. Sasa bahati mbaya tutakuwa 10 au tutakuwa 12, mavyombo yamerundikwa hapo yamekaa, itakuwa ni hasara. Hata kwa Mungu hiyo ni hasara. Niwaombe sasa wenzetu mjaribu. Mpaka leo nimeona sio watu wa nani wa Mkola wa stadi kidogo kwa matunda huyu anatoka matunda, muongezeke. Sasa naye kule kama tutapanga siku yoyote tutakapojadili, naye aje na watu kule na Chunya watoke watu. Tukikaa wiki hapa watu wanarudi. Tukikaa wiki ukishaka wanafahamu. Kwa hiyo mimi ni hilo nitaka niseme sana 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 sana, kinachovunja uaminifu bila ya kusengenyana. Sisi hivi vyombo ni vya kwetu sisi, kusanyiko letu la Makongolosi. Tayari yule anavunjika nguvu wa Matundasi, wa Mkola anavunjika moyo. Kwa hiyo hivi vyombo ni vyetu wote, lakini wa kubeba lawama ni wa Makongolosi. Na mkifeli kuvitumia hivi vyombo ni nyie, hamjawashawishi wenzenu na kuwashirikisha kwamba jamani, hii ni mali ya kanisa, hebu tujifunze. Nimesema hapa hakuna mtu anayezaliwa kila kitu anajua. Mimi wakati nanunua gari mwaka 87 nanunua Hilux, walikuwa wale walikuwa wanasema TRM, LRM, Mwanamke anatupakia pale kwenye gari, anaendesha kuruza. Wenyewe walikuwepo, walikuwa wanaendesha kama kuruza wale wa mama LRM. Nikasema mwanamke anaendesha kuruza. Siku hiyo nakwenda kununua gari. Nikabaki na 200,000. 8 nikanunua gari. Hasira. Kwa hiyo na nyinyi muwe na hasira. Kwa nini wenzetu wa Mbeya wanatushinda? Siku hiyo tulikuwa wapi? Tulikuwa pale nani pale? Chunya Kibaoni. Si mliona? Eh? Sasa na sisi siku moja na sisi tuonekane. Ila mi bahati mbaya jamani, macho sioni. Hivi hapa siwaoni, siwezi kupiga. Mwisho wake itakosea, itapiga kwenye mkono. Mimi niwashukuru sana mwenyekiti, sijui niseme kasisi wa kusanyiko, mimi nimemaliza. Tukushukuru mwalimu wetu kutuletea hivi vyombo, lakini tuorozeshee ni vyombo gani vinafuata hapa, ili na sisi tukikaa tuanze kubanana.
Sawa.
Kwamba jamani, mkinunua hiki na hiki mnasimama, mnanunua hiki. Hata wale wenzetu hawakukusanya kwa siku moja, sio rahisi, ni hela nyingi, inafika karibu milioni 20 na ni hela nyingi.
Yeah. Pesa nyingi sana. Kidogo kidogo inasaidia.
Tunanunua kidogo kama hivi safari tumenunua kidogo, kesho tunanunua kidogo. Sasa nikukabidhi hizo 200,000, 170,000. Niweka 19 na nauli.
Hizi hapa jamani.
Basi mimi ya kwangu yameisha.
Pia naomba pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mzee wetu ambaye anatuwezesha. Zamani sana nimewahi kusema, ila ninasema tena. Nilisema kwenye Biblia kuna mtu ameandika Suleiman alijenga hekalu. Inawezekana leo kuna Suleiman tu alizaliwa, kwenye kumpa jina tena kwa mara nyingine kutokana na mazingira likabadilika akaitwa Sailon. Kwa sababu mwisho wa siku mtu anayefanya tu vizuri si tuseme tu. Yaani kuna mtu pia amekaa tu kusema wanamsifu tu Sailon. Sasa tufanyeje? Yaani mpaka tufanyeje? Yaani kama ni wewe unafanyaje? Kwa hiyo nafikiri mzee wetu tunashukuru sana. Tunashukuru sana sana. Na tulikuwa na mkakati pia kama kusanyiko la Makongolosi kufanya harambee ambayo tumeenda nayo na kitu tunashirikishana, tunaenda, mambo mengi haifanikiwi. Lakini haikufanikiwa kwa 100%, ila ilifanikiwa kwa asilimia kidogo. Kwenye zile harakati za kuhangaikia ile harambee tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi 300,000 kama na 14, 18 kama sikosei. Pesa ambayo ipo. Na ndio maana mwanzo sema kama tutawahi kumaliza kamati ya kwaya ya kusanyiko tukae tuone tunafanyaje, tuagize kingine au tunaendelea na mkakati wa kuhangaikia harambee. Sasa kwa sababu ni jambo la kikamati siwezi kuliamulia mimi, ndio maana nahitaji tukae tupitishe. Ili kama tutapitisha mapema, kama ni kuagiza kifaa, maana yake vitu zilizoagizwa kabla hazijaja na hizo ziwe zimekwenda vije vyote. Kama tutaamua kuendeleza na mkakati wetu, tuweke tunafanyaje mikakati? Kwa sababu mzee wetu kutoa haimaanishi tumemaliza mikakati. Tumeambiwa hapa natakiwa violini karibia 22 kwa trumpet moja. Sasa ziko tatu. Trumpet tunayo. Tunataka violini ngapi? Karibia 19 kwenye system ya muziki. Kwa hiyo bado kazi tunayo. Kwa hiyo tukipata tutaona kama leo tulikuwa tumechoka sana, tutakaa hivi karibuni ili tuone tunapanga kitu gani kuendelea kusapoti juhudi za mzee wetu. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, tusimvunje moyo. Na hivi alivyosema takiwa watu kufika mwezi wa 9 kwenda huko, mwezi wa 5 kwenda kwa mtume wa wilaya wawepo kupiga vyombo. Natamani kufika mwezi wa pili anapokuja mtume huku, mtume wetu wa eneo, aone hata vinalialia. Sasa vitalialiaje? Lazima Towe kweli kweli. Lazima tujue tu kuna wakati tutafunga milango nyumbani kwenda kwenye kambi. Kwa hiyo naombeni sana tuunge juhudi za mzee wetu, tuunge juhudi za kanisa ili tuwe kanisa la mitume kama lilivyo sehemu nyingine. Kwa hiyo naombeni, na tunachoomba sana sisi kama ofisi ya idara ya kwaya ni ushirikiano. Tunaposikia tangazo tushirikiane wote kwa pamoja, tuleteni watoto hawa ndio ambao tunawategemea sana kwenye kufanya hizi kazi. Hawa tumejifunza sisi, tunapiga piga, sisi tunaisha, watoto ndio wanakuwa, tunawahitaji sana hawa kanisani. Mungu awabariki sana mzee, Mungu awabariki sana wote kwa pamoja. Asanteni sana.
Asante, nashukuru. Nikikumbuka kwenye ile kikao cha Kibaoni, wakati tunajadili jambo la muziki, wamekuja watu wa Tunduma kuleta muziki pale pale Kibaoni. Nakumbuka wakati matamanio ya watu wa Chunya wanatamania kwamba tuwe na muziki kama ule waliokuwa wanatuonyesha kama mfano. Mzee wetu akajitolea kutoa hela ili kuangalia Chunya ina support vipi, na watu mlisupport katika ile jambo. Wakasema maaskofu wote akasema tunamsupport mzee Barawata Simon, ni vya Simon, na kila mtu aliondoka na wazo ambalo ni la kutambua kwamba sasa Simon anatafuta yani ni vya kwake, ni yeye vya kwake, kupika nyumbani kwake na watoto wake. Nimekabidhi walimu wa kwaya. Mungu atubariki. Kazi ambayo tulikuwa tunakifikiria fikiria sasa haitakuwa na maswali tena, ila sasa tuwe na kazi moja ndani ya mioyo yetu kwamba bado tunahitajika kununua vitu vingine vinatuhitaji. Hapa mzee wetu amejaribu kusupport tena, amemkabidhi hapa hela, hamna aliyechangia kwamba sasa aweze kuchangia kuongezea hapo. Ni jambo ambalo sasa liwe ndani ya maisha yetu kwamba tusirudi nyuma. Nashukuru katika kusanyiko la Makongolosi, wengi wanasema ni mzee Simon tu anafanya, lakini naamini kabisa Makongolosi sio Simon anafanya kazi, wanamuombea Simon sawa, na pamoja na waumini wa Makongolosi wako vizuri. Na maomba tena Mungu awabariki kwa moyo huo mlichokisikia, na tutakavyokuwa tumekusanyika, tutakavyokuwa tumekaa kamati, na najua tutafanya kitu ambacho kitakuaminika. Pale wanasema kwamba mbuzi anakula kwa urefu wake. Mtafanya kwa jambo lolote mtakaloweza kuweza. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Kwa jina naitwa Beston Mbarwa, ni kasisi wa kusanyiko la Makongolosi. Karibuni sana Makongolosi, hata mliotoka mbali na karibu, karibuni sana Makongolosi.
Mwanafunzi mmoja kati ya waliokuwepo darasani alipokeaje, wamepokeaje, wamefanyaje?
Kwa jina naitwa Tausi Anosisi Mbalwa, nimetokea katika kusanyiko la Makongolosi. Kwa upande wangu mimi napenda nimshukuru kwanza mwalimu kwa sababu tuko naye hapa kutoka Alhamisi mpaka sasa. Napenda nimshukuru, ametuvumilia kwa yawezekana pengine sisi tulikuwa tunasumbua sana darasani, lakini ninachopenda kumwomba tu mwalimu ametuvumilia. Ila kutokana na kwamba sisi toka mwanzo tulikuwa hatuelewi hata kimoja, lakini kutoka Alhamisi mpaka leo hii angalau tumesogea kutoka hatua ya kwanza, tumesogea sogea. Nashukuru sana.
Mimi namshukuru mwalimu kwa ushirikiano wake ambao ametuonyesha toka siku ya kwanza ambao ni Alhamisi, na sisi tumefurahia kwa ujio wake na ambao ametufundisha tumeweza kuyapokea. Tunamshukuru sana. Pia namshukuru mzee wetu ambaye ameweza kujitolea kwa ajili ya kuisapoti wilaya yake, na nashukuruni sana. Na wanafunzi ambao tumeweza kufundishwa hivi vitu, tusifiche uvunguni, tuendelee kujifunza, kujiendeleza wenyewe. Na sisi pia tumeweza kukabidhiwa ili tuweze kuwaendeleza wanafunzi. Muendelee kutuombea, tuendelee kujitoa katika kazi hii. Nashukuruni sana.
Kwa jina naitwa Eunice Mwakamisa Kalinga. Mimi nina furaha kubwa sana kwa kupokea vifaa hivi muumini wa mitume hapa Makongolosi. Namshukuru sana baba yangu huyu ametuwezesha. Wenzangu wote tuhudhurie kanisani, tusimfunje moyo aliyeleta vyombo, tuanze kurudi nyumbani. Ah, mimi naenda shambani, nina kazi. Hapana, tuvumilie na sisi tuonekane.
Ndio mwenyekiti wa nani wa kwaya Makongolosi. Mimi namshukuru mzee kwa kutuwezesha, kwa hiyo ilikuwa tunatia ukiwa sana. Mimi namshukuru sana mzee, nakushukuru sana umetuwezesha.
Maranatha waumini.
Amina.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Gervasi, ni katibu wa wilaya ya Makongolosi. Kwa mimi nimefurahi sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa kibali baba huyu kwa kutuwezesha kwa vifaa anavyotusaidia. Kwa sisi kwa kweli tusingeweza. Tunamshukuru sana, Mungu aendelee kumbariki. Asante sana.
Kama wilaya huyu ni mdogo kwako, ingawa yeye yuko hapa, lakini
Kwa wilaya mimi nasema tutajaribu, Mungu aendelee kutujalia, tutaendelea kumsupport, kumpa moyo.
Naitwa Juma Mwenda Mwaple. Ninayo furaha kubwa sana kwa mzee wetu kutusaidia, kutuwezesha. Natoa hamasa kwa wenzangu, vyombo hivi vimenunuliwa, vinahitaji juhudi kubwa sana. Namshukuru mwalimu wetu aliyekuja kutufundisha. Kanisa la Mitume, gharama ni kumleta mwalimu, kumtoa mwalimu ni kumleta. Kanisa la Mitume tunajifunza kila kitu bure. Unachojua cha kujifunza ni cha kujifunza kinanda bure, filimbi bure, trumpeti bure, violini bure. Sehemu zingine ni gharama kubwa sana. Nawashukuru sana waliojitoa kuja kwenye darasa hili. Mungu awabariki sana. Amen.
Maanasa.
Amina.
Maanasa. Kwa majina anaitwa Modesta Tamsoni Sanya, ni katibu wa kwaya ya Makongolosi.
Amina.
Mimi kama katibu namshukuru sana mzee wetu kwa kujitolea kutununulia hivi vyombo. Lakini pili, ombi kubwa ni kwetu sote waumini wa kanisa jipya la Kimitume, tunaungana tumuunge mzee wetu mkono. Peke yake hawezi, kama alivyozungumza kwamba hela zinazohitajika ni nyingi, lakini pili, tunaombana tujaribu kuteka baraka sisi sote, kwa sababu utakapotoa Mwenyezi Mungu atakuongezea, sio atakupunguzia. Kwa tunaombana, lakini mwalimu wangu amezungumza swala la harambee, tutakaa kama wanakamati, tutawarudishia majibu. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nafikiri zungumza neno tuteke baraka. Sawa eh? Kuna maandiko wanasema waliagizwa watoe shekeli moja moja, awe na hela nyingi na kidogo, lakini atoe shekeli moja. Kwa maana ya kwamba hata wewe kile kiasi kidogo unachoweza kuweka, mzee ametoa 100,000 hadi na 90,000. Kwenye 190,000 ukaweka 3,000. Si ndio ulioweka? Utateka baraka kupitia hiyo. Na hiyo 190,000 haitakuwa 190,000, itakuwa laki na ngapi? Na 93. Kwa hiyo tuwe tuna moyo wa kujitoa. Yaani mwingine anaweza kaona ndio nitoa vitu vya milioni 1 na karibia na nusu. Sasa mimi nitatoa nini? Niache tu. Hata 4,000 yangu ndio nikae nayo tu. Kumbe 4,000 yako ukitoa itasaidia kwenye nini? Kuongezea, kujazia panapopelea. Kwa hiyo kikubwa sana tuendelee kujifunza namna ya kutoa. Kwa hiyo kama nilivyotangaza, vyombo vitakuwa vinahifadhiwa kwa nani? Kwa mwenyekiti wa kwaya wa Makongolosi. Lakini tuko free kuvitumia wakati wowote kwa utaratibu. Umetoka shambani na umebeba jembe, unaweka na baulini juu, unaenda ni mazoezi. Anaenda kuchukua chombo ni nani? Na mwenyekiti hatatoa chombo, mwenyekiti sio mtaalamu wa vyombo.
Wataalamu wa vyombo ni walimu. Kwaya kata mbili zote mara kata 50. Wewe tukupe ukafanyike mazoezi shambani kwako, useme kweli sasa nikanyeshewa nayo. Kwa hiyo kwa hapo tutakuwa wakali. Yaani kila kitu kikiwa na uhuru ambao una mipaka kinakuwa kibovu, si ndio? Tutakuwa wakali. Akiba ya walimu ama kwa mwalimu.
Kwangu mimi ni washukuru, hakuna la ziada.
Kwa nini wewe unataka?